Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Sote na kiongozi Mwenza na mkipando wote wako kumpokea na mtendaji wetu mkuu. Kwa hiyo tusubiri tu wakati ufike tayari kwa kuanza shughuli hii. Wengine wote kwenye ghorofa, tafadhali msije mkachungulia wala kuja, tunaomba mbaki huko mlipo, nendeni kwenye eneo la sherehe. Sote tufurahia siku ya leo hospitali hii ya Bugando. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anashuka na amepokelewa na mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza na mtendaji mkuu wa hospitali yetu. Alafu atakuja kuwasalimia mababa askofu. Tukuombe Dr. Masaka kuja kutupea sadaka. Na anawatambulisha kwa baba askofu. Mheshimiwa Rais anakuja katika eneo hili tayari kwa kupata maelezo kuhusu miradi inayohusu
Nashukuru sana, asante.
hospitali yetu tunaposherehekea miaka 50 tokea hospitali ya Bugando ijengwe. Hivi sasa ina vyuo na inatoa huduma za afya tena katika hali ya juu. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba kwanza uanze kupata maelezo na baada ya maelezo tutaelekea kwenye eneo la uzinduzi. Karibu Mkurugenzi Mkuu Dr. Massawe.
Mheshimiwa Rais, mgeni wetu rasmi, karibu sana. Kwenye hii picha ya kwanza ni picha ya jengo la mradi wa saratani hapa Bugando. Mradi wa saratani hapa Bugando una historia ndefu kidogo, ulianza mwaka 2010 pale serikali ilipotoa pesa bilioni 5.5 kujenga zile bunkers, lakini hatukuwa na wodi. Mradi wa wodi ulisimama baada ya ujenzi wa hizo bunkers. Napenda kutaarifu Mheshimiwa Rais, kuanzia mwaka jana kwa kupitia mapato ya ndani, lakini pia serikali pia imetupa bilioni 1, tumeanza ujenzi wa wodi, na hii picha iliyopo hii ndiyo wodi itakapokamilika, lakini sasa hivi ndio tuko kwenye hatua hii hapa, tumemaliza kupaua. Hii wodi hii ina gharama ya shilingi ya bilioni 5.4, lakini mpaka sasa hivi tumeshapata bilioni 3.4, bado tunapungukiwa bilioni 2 ili kuweza kukamilisha ujenzi wa wodi hii. Na Mheshimiwa Rais, kanda ya Ziwa tuna wagonjwa wengi wa saratani. Asilimia 60 ya wagonjwa ambao wanapelekwa Ocean Road wanatoka kanda ya Ziwa. Lakini kuna tafiti ambazo zinaendelea pia. Wodi hii ikikamilika, kuna chumba maalum kwa ajili ya tafiti hizo kujua chanzo cha wingi wa ugonjwa wa saratani kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Rais, hili ni jengo la mama na mtoto. Hii ni michoro ya awali kabisa, bado hatujaanza kujenga huu mradi. Lakini Mheshimiwa Rais, kama tunavyofahamu matatizo ya mama na mtoto ni makubwa kanda yetu ya Ziwa, vifo vya kina mama na watoto. Management ya hospitali kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tukaona kwamba tuanzishe huu mradi kwa ajili ya kujenga jengo maalum ya kuwahudumia akina mama na watoto wetu. Jengo litakapokamilika litakuwa na picha hiyo, na huu mradi una gharimu shilingi bilioni 6.5, lakini hospitali kwa kupitia mapato yake ya ndani tumeweza kuweka pesa kidogo kidogo, tumeweka milioni 500 kwa sasa hivi kwenye bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Rais, lakini tuna imani kwamba tutakamilisha. Mheshimiwa Rais, huu ni mradi wa Heart Institute. Hii ni ndoto kubwa sana katika taasisi yetu. Profesa Mahalu ambaye ndo mwanzilishi wa upasuaji au huduma za upasuaji hapa nchini yuko hapa Bugando. Na huu mradi niseme tu kwamba tumeanza kuandaa muda kidogo na hatujaanza kujenga.
Tumeandaa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia wizara, na michoro yake na bajeti pia tulishaipeleka wizarani. Sasa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, mradi huu utagharimu shilingi ya bilioni 10.7, lakini hospitali imeshatenga tayari bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa Heart Institute. Na kwa kweli niseme pia matatizo ya moyo kanda ya Ziwa pia ni changamoto. Na niseme pia kwamba tayari kuna utafiti ambao unaendelea kufanyika kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza ili kujua pia chanzo chake ni nini. Mheshimiwa Rais, huu ni mradi wa ujenzi wa jengo la macho. Ujenzi wa jengo la macho. Matatizo ya macho kanda ya Ziwa pia ni tatizo. Hatuna wataalamu. Tuna mtaalamu mmoja tu bingwa bobezi kanda ya Ziwa nzima mwenye kuhudumia matatizo ya macho. Kwa hiyo kwa miaka yote ile tumekuwa tunapata msaada kutoka KCMC na CCBRT kwa shirika moja la Kijerumani CBM. Sasa hawa CBM wakaona kwamba hapana, na kanda ya Ziwa tuweke mradi ambao utawasaidia wananchi. Wametupatia bilioni 2.8, lakini sisi pia tunatoa bilioni 1. Kwa hiyo kukamilisha ujenzi na vifaa kwa jengo hili ni bilioni 3.8. Na sasa hivi ujenzi unaendelea, umefikia hatua ya 60%, Mheshimiwa Rais. Mradi wa mwisho, Mheshimiwa Rais, hili ni jengo ambalo pia liko kwenye hatua za awali kabisa. Hospitali ya Bugando tunakwenda kusherehekea miaka 50, eneo la kuonea wagonjwa limekuwa dogo, na kama tunavyofahamu hospitali hii inahudumia mikoa 8, ni kama theluthi ya wananchi wa nchi yote hii. Tuna wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo kupitia mapato ya ndani pia, Mheshimiwa Rais, tumeona kwamba kuanzisha huu mradi wa kujenga hili jengo kwa ajili ya kuwaona wagonjwa wetu wa nje. Hili jengo hili gharama yake ni bilioni 5, lakini vile vile kama hospitali tumeanza kutenga pesa kidogo kidogo, lakini kwa kuwashirikisha wadau wetu tena mbalimbali ambao wataweza kusaidia katika ujenzi wa jengo hili. Karibu sana Mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kupata maelezo, sasa anakuja katika na kuzindua sala na baraka ya maaskofu kabla ya kukata utepe na kutembelea. Naomba waziri uwepo, mababa askofu upande ule wa pili. Na sasa shikeni wote hapo. 1, 2, 3. Pigeni makofi. Huduma hii ya mashine ya MRI imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 18 Novemba 2021. Pigeni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla hujaenda kwenye hatua inayofuata, tunaomba tupate sala kabla hujakata utepe na kwenda kutembelea. Sala ya kubariki jengo hili. Askofu Kasala apewe, mpatie
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana.
aliyeumba mbingu na nchi,
Bwana awe nanyi.
na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye mtoaji wa baraka zote, tunakuomba sisi wanao ubariki huduma hii na huduma zote zitakazotolewa na mashine hii ya MRI, na wale wote watakaotoa huduma hii waitoe kwa weledi na uaminifu, na kwa wote watakaohudumiwa wanufaishwe kwa wema wako mkuu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Sasa anabariki jengo hili na huduma zake zote. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba uje katikati hapa ili uweze kukata utepe, na kulia waziri, kushoto askofu mkuu.
Wengine naomba msogee, unapelekwa kasi. Niwaombe wengine wote tubaki nje kwa sababu tumebarikiwa. Wengine wote tuendeni kule kwenye mnara. Twendeni kwenye mnara.
Yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa baada ya sala na baraka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba upate maelezo kutoka kwa mkurugenzi, na baada ya hapo ndipo utakwenda kuzindua.
Upande huu Mheshimiwa Rais unaonyesha kwamba hospitali hii ilianza kufanya kazi kuanzia mwaka 1971 na mpaka leo hapa ni miaka 50. Hawa ni wakurugenzi ambao wamehudumia hospitali hii tangu kuanziwa kwake. Na Mheshimiwa Rais, kwa kibali chako baadhi yao wako hapa. Mkurugenzi wa kwanza alikuwa anaitwa Dr. William, lakini mkurugenzi wa pili alikuwa anaitwa Dr. Abdalla, mkurugenzi wa tatu alikuwa anaitwa Dr. Wilbrod, mkurugenzi wa nne alikuwa anaitwa Dr. Ambrose Chanji, mkurugenzi wa tano alikuwa anaitwa Dr. Fredrick Kigadie. Kama yuko hapa naomba unyoshe mkono. Mkurugenzi huyu ndo alianza baada ya kuwa hospitali imetoka serikalini kurudishwa tena kwenye kanisa, lakini aliyefuata alikuwa ni Dr. Zakaria Berege. Zakaria Berege yupo. Aliyefuata anaitwa Profesa Charles Majinge, na yeye yupo hapa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.